Wewe
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Karibu tena katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Macintosh, mwanaume aliyewabaka na kuambukiza ukimwi watoto yatima 35. Wiki iliyopita tulianza kuangalia mkasa wa kusikitisha wa jinsi mwanaume aitwaye John Macintosh alivyowabaka na kuambukiza virusi vya ukimwi zaidi ya watoto 35 waliokuwa wakilelewa kwenye kituo cha kuwasaidia wasichana wadogo walioathirika kwa matukio mbalimbali ya unyanyasaji na ukatili katika vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Liberia. Tunaendelea kuanzia pale tulipoishia, ambapo baada ya kufanya unyama huo kwa kipindi kirefu, hatimaye siri ya ukatili huo inaanza kufichuka. Mtu wa kwanza kugundua mchezo huo alikuwa ni nesi wa kituo cha More Than Me, Iris Marta, ambaye alikuwa akifanya kazi katika zahanati iliyokuwa ndani ya kituo hicho na wasichana hao wadogo walikuwa wakitibiwa naye. Chanzo cha kufichuka kwa siri hiyo ilikuwa ni baada ya mmoja kati ya wasichana hao baada ya kuanza kuugua ugonjwa wa ajabu uliokuwa ukimsababishia maumivu makali ya tumbo, huku akitokwa na uchafu sehemu za siri ulioambatana na maumivu makali wakati wa kujisaidia haja ndogo. Nilishangazwa baada ya binti huyo kuja hapa akilalamika maumivu makali ya tumbo. Baada ya kumpima, niligundua kwamba alikuwa na maambukizi mapya ya ugonjwa wa zinaa ambao ndio uliokuwa ukisababisha aumwe sana tumbo, apate maumivu wakati wa kujisaidia haja ndogo na pia awe anatokwa na uchafu sehemu zake za siri. Nilishtuka sana kwa sababu kwa umri wake alikuwa mdogo sana na usingeweza kuamini kwamba anafanya ngono kwa sababu ugonjwa aliokuwa nao ulikuwa ukiambukizwa kwa njia ya kufanya ngono zembe. Baada ya kumbana sana, alinieleza ukweli kwamba Macintosh amekuwa akimuingilia mara kwa mara. Kweli nilipomchunguza sehemu zake za siri, alikuwa ameharibiwa vibaya. Ilibidi niwaite wenzangu na tukaanza kushauriana nini cha kufanya. Lakini kabla hatujapata majibu, kulitokea tena kesi kama ile ya kwanza. Wasichana wengine kadhaa walikuwa wakija na maambukizi ya magonjwa ya zinaa, na baada ya kuwabana kila mmoja kwa wakati wake, alikuwa akieleza kwamba aliyekuwa akiwaingilia ni Macintosh. Wote walikuwa wameharibika vibaya sehemu zao za siri, na kibaya zaidi, mmoja kati yao alikuwa mjamzito, anasimulia nesi, na kuongeza kuwa ni katika kipindi hicho Macintosh pia alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Katie, bosi wetu. Kwa hiyo kila mmoja aliogopa hata kumfuata na kumweleza chochote, kwa sababu tunajua jinsi mapenzi yalivyo na nguvu. Hakuna aliyekuwa tayari kupoteza kazi yake. Kwa kuwa kituoni hapo kulikuwa na walimu na wafanyakazi wengine wa kizungu, ndugu zake Katie waliotoka Marekani, tuliamua kuwatumia hao kufikisha ujumbe, lakini pia nao walikuwa wagumu kuchukua hatua. Idadi kubwa ya wasichana wakawa wanaendelea kukutwa na magonjwa ya zinaa na wengine kupata ujauzito. Hali ilikuwa inatisha. Sisi kama wazazi tuliumia sana na tukawa tunajiapiza kwamba ipo siku tutavunja ukimya. Baadaye Macintosh na Katie walitengana. Tukaona huo ndio wakati mzuri wa kutoa dukuduku kwenye mioyo yetu. Tukawapa taarifa polisi wa Liberia. Baada ya polisi kupewa taarifa, walifika shuleni hapo na kumkamata Macintosh, na hapo ndipo mambo mengine zaidi maovu aliyokuwa akiyafanya yalipofichuka. Makachero wa polisi waliueleza uongozi, akiwemo Katie mwenyewe, kuhusu kilichosababisha Macintosh akamatwe. Akapigwa na butwaa akiwa ni kama haamini, huku akiwalaumu sana wafanyakazi wenzake kwa kumficha kuhusu ushetani uliokuwa ukifanywa na Macintosh. Wasichana wote waliokuwa wakilelewa shuleni hapo walianza kuhojiwa faragha, mmoja baada ya mwingine, na matokeo yalimshangaza kila mmoja. Walionusurika na ushetani wa Macintosh walikuwa ni wale wadogo zaidi, wenye umri wa miaka 8, ambao nao walitoa ushuhuda wa jinsi mwanaume huyo alivyokuwa akiwachezea sehemu zao za siri na kuwasifia jinsi walivyo wazuri. Wengine wote waliokuwa wakionekana wakubwa wakubwa walikuwa wamebakwa kwa nyakati tofauti na Macintosh, wengine mara moja au mara chache, huku wengine akiwageuza kama wake zake na kuwaingilia mara kwa mara kila alipokuwa akijisikia. Kibaya zaidi ni kwamba alikuwa hachagui sehemu za kufanyia ukatili huo. Wapo aliyowabaka madarasani, juu ya madawati, kwenye vyoo vya shule, kwenye ofisi za walimu, hasa nyakati za jioni, na wengine alikuwa akienda kuwafanyia mchezo huo nyumbani kwake. Na ilikuja kubainika kwamba mkewe alikuwa akijua mchezo huo, ndio maana aliamua kufungasha kila kilichokuwa chake na kurudi kwao, akiogopa kuwa sehemu ya ushetani huo. Gazeti la ProPublica ndio lililokuwa la kwanza kufichua uozo huo kwenye jamii, baada ya vyombo vya habari vya Liberia kuonekana kama kuliogopa suala hilo kwa lengo la kulinda heshima ya Katie Miller na kituo hicho, kwa sababu ukiliachilia mbali dosari hiyo, kilikuwa kikifanya kazi kubwa ya kuwasaidia wasichana walioathirika na vita, lakini pia kilikuwa kikiungwa mkono na rais wa nchi hiyo, mwanamama Ellen Johnson Sirleaf. Ripoti nyingine kutoka ProPublica zinaonyesha kwamba Katie baada ya kugundua tatizo hilo alijaribu kuwanunua waandishi wa habari ili wasifukue zaidi kilichokuwa kimetokea. Zaidi wamhoji yeye kuhusu jinsi alivyolipokea tatizo hilo na hatua anazopanga kuzichukua ili kuhakikisha halijirudii tena kwa lengo la kujisafisha. Baada ya ProPublica kuitoa habari hiyo katika mfumo wa documentary, likiwa limechimba sana na kuzungumza na wafanyakazi wa kituo hicho, akiwemo nesi aliyekuwa mstari wa mbele kufichua swala hilo, wanafunzi waliotendewa ukatili huo, wazazi wa watoto walioathirika na mke wa Macintosh, taharuki kubwa iliibuka. Dunia nzima ni kama ilitingishika na kila aliyeiona alilaani vikali kilichofanywa na Macintosh na kuilaani serikali kwa kuchelewa kuchukua hatua. Huku pia Katie akishutumiwa kwa uzembe mkubwa aliyoufanya, ikiwemo kuchanganya mapenzi na kazi na kuwaamini watu asiowajua pamoja na kutaka kulifukia suala hilo. Wafadhili wakubwa wa More Than Me Foundation walikuwa sehemu mbalimbali duniani ikiwemo mfuko wa Gates and Melinda Foundation, Mundus Foundation, JP Morgan Chase, the Novo Foundation, the US State Department, USAID, Global Giving na kadhalika, walitangaza kusitisha kuisaidia More Than Me mpaka watakapopewa ufafanuzi wa nini hasa kilichotokea. Inaelezwa kwamba wafanyakazi karibu wote wa kituo hicho, hasa wale waliokuwa wakitokea nchini Marekani, walijiuzulu nafasi zao na kurejea kwao na kumuacha Katie peke yake, ambaye muda mwingi alikuwa akilia huku akishikilia msimamo wake kwamba lengo lake la kuanzisha kituo hicho halikuwa baya na kwamba atasimama imara mpaka mwisho kuwasaidia wote waliodhalilishwa na kunyanyaswa na Macintosh. Gumzo liliendelea kuwa kubwa, shinikizo la Macintosh kupewa adhabu kali likawa kubwa, lakini akiwa gerezani, kabla hata kesi yake haijatolewa hukumu, Macintosh alifariki kwa HIV AIDS, yani ukimwi, huku wafungwa wenzake wakieleza kwamba katika siku za mwisho za uhai wake alidhoofika mno na kubaki mifupa mitupu. Hofu ikazuka upya, ikabidi wasichana wote walioripotiwa kubakwa na Macintosh wakapima ukimwi. Na habari ya kusikitisha ni kwamba 35 kati yao walikutwa wakiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mpaka hapo Katie alishindwa kuendelea na kazi yake kwa sababu sasa tatizo halikuwa kubakwa pekee, bali pia kuambukizwa virusi vya ukimwi kwa watoto ambao yeye ndiye aliyepewa dhamana ya kuwalinda. Hata hivyo, baadaye alirejea tena kuendelea na kazi yake, ikiwa ni pamoja na kuwasimamia wale wote waliopata madhara, huku akiwa pia na timu ya wataalam kuhakikisha kilichotokea hakijirudii tena. Simulizi hii imeandaliwa na Hashim Aziz.
Kupitia gazeti la Uwazi, na msimulizi wako ni mimi Sasha A kutoka Global TV pekee. Vile vile Prince Stationery Company ni maduka bingwa ya kuuza vifaa vya shule, maofisi, mapambo ya harusi na vifaa mbalimbali vya michezo ya watoto kwa jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na Kongo, au unaweza kuwapigia kwa simu nambari 0654801558. Vile vile Jaffer G Hardware and Machinery Company ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu nambari 0753 600099.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.